Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa angalizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2013 ya maendeleo ya kiuchumi iliyozinduliwa na mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI Bwana Felix Mosha.
Huwezi kujenga biashara katika mazingira ya rushwa iliyobobea. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, kitu kikubwa ambacho Tanzania angepiga vita sasa hivi, hata kabla ya kuzungumzia biashara, piga kwanza rushwa vita. Kwa sababu hiyo rushwa ikiwepo, hata pato la serikali ikiongezeka, bado ni bure, maana unaongezea hawa jamaa more income. Kwa hivyo naona kwa mawazo yangu, huwezi kuzungumzia vitu fulani fulani katika nchi kama hatuja address rushwa. Huwezi kuzungumzia amani katika nchi, na amani inatakiwa ili uweze kufanya biashara halali vizuri. Lakini kama tuseme wananchi hawaridhiki, kwa sababu akienda hospitali baada ya kupata free service analipia, yeah? Kwa hiyo huwezi kusema huyu jamaa atakuwa na amani, na pasipo na amani huwezi kufanya biashara.
Akizindua ripoti hiyo mbele ya wadau mbalimbali na wanachuo wa Kituo cha Kidiplomasia Tanzania, mwenyekiti wa CTI Bwana Felix Mosha amesema ripoti hiyo imebainisha mapungufu yanayokwamisha biashara baina ya nchi za Afrika na kupendekeza mbinu za kuendeleza biashara hizo ikiwemo kuimarisha na kuiwezesha sekta binafsi.
Ni kwamba biashara kati ya nchi za Afrika imeshuka kutoka asilimia 22.4 kufikia asilimia 11.4. Sasa lililopo ni kwamba lazima nchi za Afrika kulingana na mapendekezo ya ile ripoti zirudi na zianze pia kupanua biashara hii kujielekeza kwenye wale wenzetu wa Asia na Ulaya walikofika. Asia sasa biashara kati ya mataifa yao ni asilimia 50. Europe ni asilimia 70. Sasa angalia sisi tuko kwenye asilimia 11.4. Lakini ripoti pia imesema kwamba ili Afrika iweze kufikia malengo ya kupanua biashara kati ya nchi za Kiafrika ni lazima imarishe sekta binafsi ya ndani, kwa sababu sekta binafsi ya ndani ndiyo itakayoweza kupanua hii biashara. Na kama sekta ya binafsi ya ndani isipoimarishwa, ina maana basi kwamba hili halitawezekana, kwa sababu wale wanaokuja kuwekeza kama wageni kutoka nje hawaji kuwekeza kwa kweli kwa utaratibu wa kupanua biashara kati ya nchi za Kiafrika. Uwekezaji wao zaidi ni wa soko la pale wanakowekeza au la kupata malighafi pale wanakowekeza.
Akichangia hoja wakati wa uzinduzi huo, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam Profesa Luciana Msambichaka ametahadharisha kuwa Afrika inayoongoza duniani kwa utajiri wa rasilimali na kwa umasikini uliotopea haitaweza kujikwamua kiuchumi kama haitawekeza vya kutosha katika rasilimali watu.
Sababu it is only after human capital ndio utapata hiyo teknolojia na uwezo wa kuitumia. Manake hizi hapa cameras na your cell phone and your watch and the shoes, you name it, yote ni product ya human capital. If you don't invest in human capital, you are signatories of sustainable poverty.
Uzinduzi wa ripoti hiyo umeshuhudiwa pia na wadau mbalimbali akiwemo mkurugenzi mtendaji wa CTI Bibi Christine Kilindu na balozi mstaafu Ahmed Kiwanuka.